Nimefuatilia kwa kina kuhusu mjadala ambao unaendelea mtandaoni unaomhusisha Bwana Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ambaye ametoka siku ya leo gereza la Segerea baada ya kulipiwa faini ambayo pia imemnusuru kwa maana hiyo na kifungo kama ambavyo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikuwa imemhukumu. Nimeona nitoe ufafanuzi mdogo. Moja, napenda ifahamike ya kwamba aliyemlipia faini Mchungaji Msigwa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini amemlipia? Ni kwa sababu, kwa wale ambao hawafahamu, maanake wakati mwingine kila mtu anachukulia kila kitu ni siasa. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, binti yake wa kuzaa mwenyewe ameolewa na familia ya Mchungaji Msigwa. Kwa lugha nyingine, ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni mkwe wa Mchungaji Msigwa. Familia ya Msigwa imeketi na yenyewe imekuwa ikihangaika kuchangisha fedha za kumnusuru na kifungo Mchungaji Msigwa. Habari hizi zimezungumzwa kifamilia na zimemhusisha ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye siku ya leo kama sehemu ya familia alitoa mchango wake na akawatuma wasaidizi wake, mimi nikiwa mmoja wapo, kwenda kuweka utaratibu mahakamani na benki na hatimaye gereza la Segerea ili kuweza kumtoa mwanafamilia wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni Mchungaji Msigwa. Na ni bahati mbaya sana kwamba jambo hili limechukuliwa kisiasa. Ndugu Magufuli ni binadamu kama binadamu wengine, ni baba, ni mwanafamilia. Sasa kama ndugu Msigwa hakutaka kutambua aliyemsaidia ni nani, ama kama wapotoshaji mimi nitawaita wanataka kulibadilisha jambo hili na kuleta habari nyingine. Na tumekamilisha zoezi la kumtoa ndugu Msigwa leo. Ushahidi uko bayana kabisa, muda ambapo tulilipa pesa anayodaiwa ndugu Msigwa benki na muda tuliopata kibali kutoka mahakama ya Kisutu. Ningependa kusema ndugu Magufuli anaamini maendeleo hayana chama, lakini pia inapokuja changamoto za kimaisha na kifamilia, ndugu Magufuli pia hakutizama itikadi yake. Ndugu Magufuli anafahamu ndugu Msigwa ni mtu wa chama kingine, lakini hii haiondoi udugu na umoja wa familia ambayo wao wako pamoja. Ndugu Magufuli ametimiza wajibu wake kama mwanafamilia. Na ningependa ujumbe huu waende watu wote wenye dhamira njema na mapenzi mema kwa nchi yetu. Tusigeuze itikadi za kisiasa kama uwanja wa mapambano. Tukumbuke maendeleo ya kweli hayana chama. Asanteni.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.